Oh, karibu. Nataka tujifunze leo kuhusiana na mbinu za kuweza kusoma neno la Mungu, na nazungumzia kuweza kusoma sura nyingi kwa pamoja au kwa siku moja. Yes, kwa sababu nilifundisha katika vipindi vilivyopita kwamba angalau mtu asome sura 20 kwa siku kwa maoni yangu mimi. Lakini wengine wakawa wanasema haiwezekani. Ni kitu kigumu kabisa, haiwezekani. Anyway, wengine wanasema masura hayo ni mengi mno, haiwezekani. Labda mwingine akaniambia labda wale waliojaliwa na Mungu tu ndio watakaoweza. Oh, anyway, ni sawa ukisema ni mengi kwa sababu ni nyingi of course. Lakini nikwambie kitu kimoja kwamba ni nyingi kwa sababu ya comparison. Umelinganisha na nani? Kwa sababu unaposema upimaji, unaposema hapa pana mita 5, maana yake ni kwamba umechukua kitu kinaitwa mita ukakipima mara 5. Pale kikaenda 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo upimaji kimsingi ni kulinganisha. So unaposema kwamba sura 20 nyingi, umelinganisha na nani? Umelinganisha na watu ambao hawana shida na Mungu. Umelinganisha na watu ambao hawamhitaji Mungu. Na wengine kwa taarifa yako wana miungu yao ambako ndio wanaweka bidii. So na wewe unakurupuka tu unasema hizi ni nyingi sana. Really? Umelinganisha na nani? Kwa hiyo ni matter of comparison. Alafu kitu kingine ni kwamba nimegundua kitu kimoja kwamba usomaji wa kibiblia ni kiroho, lakini ni psychology, ni nafsi. Kwa maana kwamba nafsi ndio inaamua, yani ni ile hiari, will power ya kwamba nataka nisome neno, nisome. You see, nataka kusoma. Lakini mwingine anasema kwamba mimi nahitaji masura mengi yote hayo ya nini? Mimi nataka kasura kamoja au tumistari tuchache tutano mitatu ambao nitaitafakari kiundani sana, alafu nikaielewa. Kwa nini nisome mengi alafu nisielewe kitu? Anyway, nijibu hivi tu kwamba cha kwanza, hakuna usomaji ambao eti utasoma afu utasema hapa nimeelewa kila kitu, yani kuhusiana na huu mstari huu, Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno na huyo neno, kwa hiyo huu mstari nimeuelewa, nimeumaliza. Unajidanganya. Kesho tu Roho Mtakatifu hapo hapo anaweza akakuchallenge. Usi? Au ukakutana na mtu mwingine ana ufunuo mwingine hapo hapo. Kwa hiyo hakuna usomaji ambao utasema nimekamilisha kusoma sura fulani au nimekamilisha kusoma neno fulani. Kwa kuto kusonga mbele katika kusoma ni kujichelewesha kwa mazoea, kwa madai kwamba eti nataka nijue mengi kutoka mstari huu, ni kujichelewesha tu. Hakuna namna ambavyo utayamaliza yote. Amina. Lakini unaposoma sura nyingi kwa pamoja, of course hautakuwa deep sana, lakini utaokota hapa na pale na pale na pale na pale na pale na pale. Kwa hiyo kwa pamoja utajikuta umekusanya vingi. Lakini pia nikumbushe kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kukukumbusha yale yote Yesu aliyokuamuru. Hasa anakukumbusha, kukumbusha maana yake hiki kitu tayari unakifahamu. So mimi ambaye ninasoma sura nyingi kwa pamoja, ninaanza kufahamu kwamba okay, mwanzo ni hivi, kutoka ni hivi. Nikishakuwa nafahamu, nampa Roho Mtakatifu cha kunikumbusha. So atakukumbusha nini Roho Mtakatifu wakati wewe binafsi hakuna kitu, unaisha tu mistari tuwili tutatu. Sasa atakukumbusha nini hapo? Na Biblia imeandikwa kwa ajili ya maisha yote, yani familia, ndoa, hivi kila kitu kiko mle ndani ya Biblia. Sasa wewe unasoma tu mistari tutatu. Is it true kwamba uto tu mistari tutatu tumejaza maisha yako yote? Sio kweli. Bila hivyo Mungu asingeandika hivi vitabu vingine. Amina. Kwa hiyo lazima kuwe na usomaji wa ambao utachukua nafasi kubwa angalau kwa siku, hata kama ni uweze kwenda mbele, na nilikuwa nimeshauri angalau sura 20. Oh, sasa changamoto inakuja kwamba namna gani ya kusoma. Ndio hicho ninasema kwamba kusoma sasa ni psychology. Na psychology kivipi unaiandaa will, hiari yako katika kuamua kwamba nataka nisome. Mimi napenda kuwa mwazi na mkweli kwamba changamoto katika usomaji wa neno ni kwamba inaboa. Yaani kwa maana hivi, kukaa hapa tu nimekaa hivi, sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, sura ya tano, sura ya sita, sura ya saba, sura ya nane, sura ya inaanza kuboa fulani hivi kwamba Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nakumbuka zamani hizo tulikuwa na huko nyumbani kwetu sisi. Kwa wengine huu mfano unaweza wasiuelewe kulingana na mazingira uliyokulia, lakini ilikuwa tuna wali kilikuwa ni chakula fulani cha ajabu sana. Yaani chakula wanaita cheka na watoto. Sasa hizi sisi ndo watoto sasa. Ulikuwa wali unaliwa siku za sikukuu, Pasaka, nane nane, Krismasi, mwaka mpya. Hapa katikati hapa hapana uhakika.
Wala nyinyi watoto hamwezi kulaumu kwamba mama hajatupikia wali. Inaeleweka kabisa, leo sio sikukuu, mama leo akijisikia kupika atapika, asipojisikia hakuna madeni. Lakini ikitokea sikukuu mama hajapika wali, mnalia, mnabia paka wali upike, kwa sababu mnajua ikipita sikukuu, aya, hatuelewi tena hiyo mzunguko tena unakuja lini sasa. Kwa hiyo ni mpaka sikukuu nyingine. So, kwa hiyo lazima mkomae. Lakini nakumbuka sasa wakati nimeanza kujipikia mwenyewe, nimeenda chuo kikuu sasa na nimepanga najipikia mwenyewe. Kuna kipindi unga nilikuwa nimekuja na unga na mchele. So unga ukaisha. Unga ulipoisha nikabaki na nini? Na ugali na wali peke yake. Kila siku nipike nile wali asubuhi, nile wali mchana, nile wali ule wali ndio naulilia enzi hizo. Ndipo nilipoona kwamba hey, wali sasa unaboa. Amina. So ndivyo ilivyo kwamba ni kitu kizuri, lakini kama hakutakuwa na namna mbalimbali za kukishughulikia na kukiendea, kinaanza kuboa. Ni chakula, lakini inabidi kibadilishwe badilishwe ili nafsi iwe, ile nguvu ya hiari iweze kufanya kazi katika kuchagua. You see? Ndivyo ilivyo katika neno la Mungu. Na unaweza kusema kwamba mtumishi anakufuru sasa, anaongeaje hivyo? Sikiliza, Mungu mwenyewe ili aweze kuleta ladha tofauti katika nini? Katika Biblia ametumia mifumo mbalimbali na watu mbalimbali katika kuandika. Ni hivi, kwa sababu nilikuwa nimebaki na mchele mwingi alafu unga hamna, nilijiongeza nikasema okay, so nataka kufanya kitu. Nikawa nachambua mchele na uokota na uosha kila kitu na maliza na uloweka kwenye maji hata masaa mawili matatu. Alafu baada ya hapo naenda kuupika. Nikishaupika sasa unaiva yani haraka kwanza, alafu unakuwa mlaini fulani. Tunanunua tunga tudogo kwa sababu hela na yenyewe ilikuwa changamoto. Nanunua tunga tudogo tu hata kama ni karobo kilo, enzi hizo tunauza 250. I don't know leo ni shilingi ngapi. Lakini ilikuwa 250 robo tu. Unachukua mkono kamoja tu unatia pale kidogo tu unavuruga vuruga ule unakuwa ni ugali. Lakini ni wali, lakini ni ugali. Hivyo kutafuta tu ladha tofauti kwa sababu ile hiari yangu sasa inagoma kwenda na wali, yani imechoka. Ndivyo alichokifanya Mungu, naye akaweka mifumo na staili tofauti. Neno ni lile lile, kama vile wali ni ule ule, lakini akauwekea na vidude vidude ili unoge. Mungu vile vile katika neno lake ameweka namna mbalimbali ili unoge, ili tuweze kusoma kiurahisi, tusiboreke. You see? Kwa hata sisi wasomaji lazima tutumie mitindo na staili tofauti ili tusiboreke, tuweze kunufaika na nguvu ambayo ameiweka ndani ya nini? Ndani ya neno. Kwanza Mungu ametumia watu tofauti. Kwa mfano, Mungu ametumia watu kutoka ikulu katika kuandika Biblia. Neno la Mungu lile lile, lakini akatumia watu kutoka ikulu. Namna watakavyoliwasilisha hawatalingana na watu wengine. Watakuja na staili fulani vya kiikulu ikulu. Utamwona Daudi, utamwona Suleiman, lakini hata Musa naye alikuwa kwa mfalme, lakini alikuwa ametokea wapi? Ikulu. Maisha yake yote amelelewa ikulu. Kwa kuna mitazamo fulani wanayo ya kinamna fulani hivi, lakini Mungu akawatumia hao katika kuandika Biblia. Kuna kiladha fulani pale kitatokea ambacho Mungu anakitaka. Sio kwamba kimetokea kwa bahati mbaya. Mungu anafanyaje? Mungu ndo anakitaka. So Mungu akatumia pia wachungaji, you see? Wakulima anamaanisha kama Amos. Amos ni mkulima kabisa, mtu wa mifugo nini, lakini Mungu akamtumia naye anakuja atakuwa na kiladha fulani chake fulani. Though na Daudi naye pia alikuwa mchungaji na Musa, wana viladha fulani wataviongeza pale ambapo Mungu alikuwa anavitaka katika neno lake. Amina. Ndio maana tunaona Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kama yeye sio mchungaji huwezi kuelewa hilo neno, lakini Daudi ambaye ni mchungaji anaelewa, na wale ambao ni wachungaji pia wanaelewa. Na sisi wengine ambao hatujai kuchunga inabidi tulitafakari neno kiuchungaji, ndipo tutapata ile maana ya kuwa mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, kwa sababu kushiba na kutokushiba kwa wanyama kunategemea na nani? Na mchungaji na akili zake na mawazo na ubunifu wake wa kutafuta chakula. So Daudi anatuambia Bwana sasa ndiye. So kuna ladha fulani imeongezeka hapo kwa sababu tu Daudi ni nani? Ni mchungaji. Kwa sababu Mungu alitumia watu wa style tofauti, lakini unaona Mungu akitumia wanafalsafa na wasomi kama Sauli wa Tarsus, Paulo. Lakini ukimwona Mungu pia anatumia wajinga ambao hawajasoma, kwa sababu nao wana ladha yao fulani. Ukumbuke Mungu hataki akili za mtu, anataka ladha tu watietie, kama nilivyokuwa na ubadilishia wali style, kwa sababu wakati mwingine tukaanza kutengeneza uji wa wali. Yaani nilijua vitu vingi sana kutoka kwenye wali kipindi hicho, kwa sababu ndio nilicho nacho tu. Oh, wow. So akina Petro, Biblia inasema kabisa Petro na Yohana walipowachunguza wakagundua ni watu wasio na nini? Wasio na elimu. Kwa kutokuwa na elimu kunasababisha pia wasiwe ni watu wa kukopi kopi, wanashusha kitu original kama kilivyo. You You see? Changamoto ya maelimu elimu haya ni una copy copy tu, Einstein sijui alisemaje, si nani alisemaje, wewe unasemaje, hauna chako. So Mungu akaona nao hawa nao wana ladha yao kwenye neno lake, akawaweka na wenyewe. You see? Akatumia watu madaktari, na wana ladha yao pia. Luka alikuwa daktari kabisa wa kimwili, sio wa kiroho, wa kimwili kabisa. Mungu akamuingiza katika neno lake. Lakini Mungu akatumia pia maafisa wa mapato. You see? Vyote hivyo kwa nini Mungu anatumia? Ili kuweza kuondoa kuboreka katika Biblia. So katika usomaji pia na sisi inabidi tutumie mifumo mbalimbali ili tusiboreke, ili tuweze kwenda mbali. You see? Kwa sababu kadiri unaposoma kidogo na kusoma kidogo na kusoma kidogo, unaweza ukahisi hauelewi, lakini siku ukikutana na jambo ambalo litahitaji ile neno, Roho Mtakatifu atarecall, atakukumbusha, alafu utagundua kwamba ah, wow, okay, na utashukuru Mungu kwa nini ulisoma. Amina. Yes, kwa sababu Mungu ametumia pia mifumo mbalimbali, ametumia mashairi, ametumia historia, you see, ametumia barua. Hizi nyaraka za Paulo zote ni barua, lakini Luka kaandika historia ya Matendo ya Mitume, lakini Musa kaandika historia, wakina Daudi wakaandika mashairi na Sulemani. Kwa nini? Kuna ladha tofauti tofauti katika kuufikisha uzima wa milele ule ule. So na sisi katika kuuendea sasa, kuutohoa, kuuchukua ule uzima wa milele kutoka kwenye Biblia, hebu tuende na mbinu mbalimbali ili tuweze kuidanganya saikolojia yetu ikalipokea neno. Yani watu nitumie neno gani? Sisi tukuidanganya kuifanyaje, lakini kuishawishi kulipokea neno. Tutaishawishije? Kwa kuitengenezea mazingira tofauti tofauti, alafu tunaendelea kula neno la Mungu la uzima lile lile. So nataka nimalize labda kitabu cha Mwanzo au kitabu cha nini, nataka nikimalize niendeje? Okay, naweza nikaenda kwa style tofauti. Ni style ya kwanza ni kubadilisha what aina za Biblia. Kuna matoleo tofauti, Biblia ya neno, Biblia takatifu, si Biblia nini. Niki hapa napata ladha nyingine, hapa napata ladha nyingine, kwa hata akili yangu haiboreki. You see? Kwa sababu nimebadilisha. Kwa kubadilisha kunapunguza kuboreka. Okay? Lakini naweza nikabadilisha pia lugha. Nimeona pia nikibadilisha lugha na kuna namna ambavyo pia nanufaika zaidi kuliko vile vile nikikomana lugha moja. You see? Lugha pia unabadilisha lugha, unabadilisha lugha, unakuta mambo yanaenda vizuri zaidi. Lakini kuna kubadilisha what? Copy. Au mara nyingine unasoma soft copy, mara nyingine unasoma hard copy. Upo kwenye simu unasoma soma kidogo, ikikuboya kwenye simu na macho yameanza kuuma, piga chini, chukua hard copy, isome isome isome, unajikuta umesogea au uko pale pale, sura 20 unazidi kuzifikisha au na kuzipita kabisa. You see? Lakini kuna hizi audio, hizi Biblia za audio, hii ndio rahisi zaidi, unatia mfukoni, unaendelea na kazi zako, sijui unaosha vyombo, upo sijui ni mwanamke unafanya fanya usafi nini, yenyewe inaendelea kukusomea. Ikawa Musa alipo sijui nini sijui nini nini. Hautapata kila kitu, lakini hautakosa kila kitu pia. You see, huo ndio kweli. Kwa hiyo utajikuta umevuka kuliko yule ambaye akusoma. Baada hapo kuna video vingine vimeigizwa, imeigiza neno la Mungu. Kuna mikanda ya Yesu nadhani ni maarufu sana, lakini siku hizi kuna hizi zingine ambazo zimeigizwa pia mambo ya Musa na nini. Of course sio kila kitu, zingine nimeona mle kuna maandiko mengine sio wameyakoseaje, sijui namna gani, lakini niseme hivi, ni nafuu sana kuliko ukaanza kuangalia movie, sijui watu wanatoa kata na shingo sijui nini. Wewe unataka ukamkate nani shingo mpaka unaangalia watu wanaokatana shingo bwana? Weka chini mambo yayo, angalia neno la Mungu. Kuna movie za neno la Mungu, utapata kitu pale, hautatoka hivi hivi, utapata kitu. Nilikuwa naangalia juzi kati hivi kitabu cha Ezekieli, nikakuta kuna watu wanakiigiza kitabu cha Ezekieli, yanasema literal meaning, yani wanajaribu kukitengenezea picha halisi kwa msomaji wa kawaida kama sisi ambao kinatuchanganya tu. Kama kusoma kitabu cha Ezekieli utakubaliana na mimi kina mambo ya ajabu ya kama yanaenda kama yanarudi yani. Lakini nikawapenda wale jamaa kwa huduma yao kwa sababu wanasema literal meaning of the Bible. Wamekichambua ile, wako YouTube huko wanaendelea, wamekichambua vizuri sana kitabu cha Ezekieli, vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. So nikapenda na huduma yao, Mungu awabariki. Lakini ukienda kule ile variation okay, huku ukasukuma sura 3 kwa staili hii, sura 2 kwa staili hii, sura 5 kwa staili hii, unajikuta hujachoka, lakini kuna kitu umekipata. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kwamba uweze kusoma Biblia kwa uweze kwenda umbali mrefu, lakini saikolojia yako ikubaliane na wewe. You see? Unai trick ili iweze kufanyaje kwenda. Njia nyingine ambayo nimewahi kuitumia na nimekuwa nikiitumia, of course naipenda, ni kwamba unampigia simu rafiki yako ambaye mnaelewana, mna mindset sawa. Unaambia sasa, mnaanza kusoma kitabu fulani, mnaanza kukichambua, mnakisoma, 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 mnakichambua, mnakichambua, mnakichambua. Baada hapo mnajikuta pia mmesogea, hamko pale pale, mmesogea kwamba ulisia Mathayo sura 20 leo umempigia rafiki yako, nipigie hata mimi basi.
Tutambue sura ya 21, tukisome we, okay, hapa, okay, hapa ndio ilikuwa inamaanisha hivyo. Oh my God. Good. Hatutabaki vile vile, tumesogea tena katika kumjua Mungu na katika kumpa Roho Mtakatifu kitu cha kufanyaje, cha kutukumbusha. Haleluya. Nimaliza kwa kusema tu hivi kwamba katika namna yote tusome nini? Neno la Mungu. Pastor Martin Luther King Jr. Wa Marekani huko aliwahi kusema hivi kwamba inabidi kusonga mbele kwa hali yoyote na kwa namna yoyote. Ikiwa ni kwa kukimbia basi tusonge mbele. Ikishindikana kukimbia basi tutembee, lakini tusonge mbele. Ikishindikana kutembea basi tutambae, lakini tusonge mbele. Umeshindwa kutambaa basi galagala, lakini ufanyaje? Usonge mbele. Na mimi niseme katika swala la kusoma neno la Mungu, imeshindikana kusoma kwa peji na karatasi hivi, basi sikiliza audio. Imeshindikana kusikiliza audio, basi angalia video. Imeshindikana kuangalia video, basi badilisha lugha. Imeshindikana lugha ya Kisukuma, basi nenda ya Kiingereza. Imeshindikana ya Kiingereza, nenda ya Kiswahili. Imeshindikana, imradi tu vyote hivyo hautatoka vile vile, utapata kitu, utapata kitu, utapata kitu. Baadaye utajikuta kwamba umefanyika neno limekaa kwa wingi ndani yako. Biblia inasema lile neno lilifanyika mwili akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Simiton Ndimbwa na Be Great. Barikiwe sana.